Mzigo unaanza, kijana kawekwa kati na kikundi cha wahalifu kinachoongozwa na April, na lengo kuu la hawa vijana ni kupola mali za raia wasio na hatia, na kwa sababu Mwamba alileta ubishi katika kutoa pesa, basi adhabu yake ilikuwa ni kifo. Na huu ndio utangulizi katika unyama wetu wa leo. Baada ya mauaji, taarifa zilisambaa mtandaoni. Kitaani tunamuona mwamba mmoja anaitwa Kizito akiwa anatembeza neno la Mungu. Baada ya mihangaiko, Kizito anarudi nyumbani, anamkuta mrembo mmoja kwa jina Zoe akiwa ubarazani amemsubiria. Kizito anamuuliza Zoe, vipi mbona upo nje? Nilikuwa nakusubiri wewe. Okay sawa, kwani kuna tatizo lolote? Hakuna tatizo, mimi nimekuja tu kukuona. Mara ngapi nimekukanya kuvaa vimini na masuruali Zoe? Haya mavazi hayampendezi Mungu. Nilijua tu utaanza habari zako. Zoe bila kupoteza muda akazama ndani. Asubuhi na mapema yupo mchungaji mkuu kwa jina anaitwa Louma akiwa na mke wake Evira pamoja na muumini wao. Wakiwa wanapiga story, anakuja Kizito na anampatia mchungaji Louma karatasi kisha anamuomba kuondoka. Kizito anarudi nyumbani, anamkuta Zoe kwa ndani, anamkaribisha juice kisha anaanza kupiga naye story. Kutokana na jinsi Zoe alivyokuwa anamuelewa Kizito, alimsogelea na kutaka kufanya naye mapenzi, ila Kizito alikataa na kumwamuru aondoke. Utendaji kazi wa Kizito katika swala zima la kusambaza neno la Mungu kwa watu ulizidi kuonekana kila kukicha, na hii ikamfanya Evira mke wa mchungaji Louma kumsifia Kizito kila wakati, jambo ambalo lilimkera sana mchungaji Louma, akihofia kwamba Kizito anaweza kuchukua kiti chake muda wowote. Jumapili ilivyofika, mchungaji Louma akiwa kanisani huku akiendelea kuhubiri neno la Mungu, alitumia fursa hiyo kuwadanganya waumini kuwa ameoteshwa na Roho Mtakatifu kuwa Kizito anapaswa kwenda Mboko kuhubiri neno la Mungu kwa muda wa mwezi mmoja. Kila mtu alishangaa, maana Mboko ni sehemu hatari sana, na lengo kuu la mchungaji Louma ni kutaka kumpoteza kabisa Kizito. Asubuhi yake Kizito anatoka nje na begi yake kwa ajili ya kuanza safari kuelekea Mboko. Zoe anaumia sana kuona Kizito anaondoka, ila haina namna, Kizito anaamua kusepa. Wakiwa njiani, dereva asimamisha gari na kumwambia Kizito apige simu na atume message kwa watu wapendao kwa mara ya mwisho, kwa sababu huko waendako hakuna mtandao. Kizito aona huu ushakuwa msala, ila haina noma, amwamuru dereva wasepe. Baada ya kufika, dereva amwambia Kizito ashuke haraka. Kizito aanza maombi kabla ya kushuka, na wakati huo kikundi cha wahalifu kinachoongozwa na Epi cha wasogelea. Na baada ya kuwafikia, Kizito na dereva waamriwa kushuka kwenye gari haraka na kupigwa sachi mifukoni na kunyang'anywa kile walichokuwa nacho na kuambiwa wasepe. Kizito akasepa zake. Majira ya usiku, Kizito akiwa amesimama huku akiangalia watu wanavyojipatia burudani, mara ghafla anatokea binti mmoja kwa jina anaitwa Bisona. Bisona kazi yake ni kujiuza. Hivyo alimfuata Kizito na kumwambia kama anataka huduma ampatie, ila Kizito alikataa na kumwambia kuwa yeye ni mtu wa Mungu. Basi Bisona akaamua kusepa zake na kumwacha Kizito akiwa anashangaa shangaa. Baada ya harakati za kujiuza, Bisona anatoka nje na anamkuta Kizito akiwa ameshikilia zake Biblia. Vipi, mbona umesimama peke yako? Twende nyumbani. Twende nyumbani kufanya nini? Nataka nikakuhifadhi nyumbani kwangu. Ah, hata uniue siendi. Okay sawa. Bisona akaamua kusepa zake, ila kabla hajafika mbali, Kizito akaona watu wanagombana na kutaka kupiga na chupa. Hii ikamfanya akubali wito wa kwenda kulala kwa Bisona. Baada ya kufika magetoni, Bisona amtambulisha Kizito kwa Bella na Asheri. Huyu ni rafiki yangu, ni pasta, mtu wa Mungu. Oh, tumefurahi kumfahamu. Bisona amchukua Kizito na kumpeleka moja kwa moja hadi chumbani. Hapa ndio utakuwa unalala. Kizito akitazama mazingira hayaelewi. Akaamua kuchukua maji ya upako na kupulizia chumba kizima ili alale. Palipopambazuka, Kizito aingia mtaani kwa mara ya kwanza. Akutana na mama mmoja akiwa amembeba mtoto mgongoni huku akivuta sigara. Kosa ni kumwambia aache kuvuta sigara na afuate nini Mungu anataka. Mama akinukisha na kumfukuza Kizito kwa matusi makali. Kizito anarudi nyumbani, anamkuta Bisona kwa nje. Bisona amuuliza Kizito, vipi mihangaiko imeendaje? Kizito amjibu kinyonge, mambo sio mazuri. Kizito aingia ndani na Bisona aenda kumtembelea mama yake. Alipofika alimkuta mama yake kaketi sebuleni na kumuita mtoto na kumpatia zawadi ya juisi. Siku iliyofuata Bella akiwa anajivutia zake sigara, mara ghafla Kizito anaingia na kumkuta Bella akiwa peke yake. Kutokana na jinsi Bella alivyokuwa anamuelewa Kizito, alijua hii ni fursa ya kipekee, hivyo hakupoteza muda. Aliamka chapu na kumsogelea Kizito ili Kizito aweze kujimegulia tunda. Katika purukushani za kutaka kuzagamuana, Kizito aliweza kumporochoka Bella na kukimbilia chumbani kwake na kufunga mlango chapu na haraka. Akiwa bado kwenye hali ya hofu, Kizito atupia macho kitandani na kuona pea ya viatu na pea za nguo zikiwa zimenyooshwa na kukunjwa vizuri. Asubuhi ilipofika, Kizito atupia zake unyama aliyoukuta kitandani. Wakati anataka kusepa, Kizito akutana na Bisona uso kwa uso. Bisona aanza kumsifia Kizito kuwa amependeza sana. Kizito bila uchoyo amshukuru sana Bisona kwa zawadi ya nguo na viatu alivyomnunulia kisha asepa. Kizito akiwa kitaani anatembeza neno la Mungu, Epi na wenzake watimba na kumfanyia fujo. Walimpiga na kumnyang'anya nguo pamoja na viatu vyake. Hali hii ilimpelekea Kizito kurudi nyumbani akiwa mnyonge. Bisona na wenzake wanashangaa kumuona Kizito akirudi nyumbani bila nguo na viatu. Bisona alikuwa ashajua nani kamtendea dhambi Kizito. Bila kupoteza muda, Bisona amchukua Kizito na kwenda naye moja kwa moja mpaka kwa April. Alipofika tu aliwachimba mkwara na kuwataka warudishe viatu na nguo za Kizito. Biti lilitiki na wahuni wakarudisha viatu na nguo za Kizito. Bisona achukua viatu na nguo kisha wasepa. Wakiwa nyumbani, Bisona ampatia huduma ya kwanza Kizito. Asubuhi Kizito amka sawa, na mara hii alienda moja kwa moja hadi kwa mzee mmoja anaitwa Exodus. Kutoa salamu tu, mzee hakuwa na mengi, akatoa chuma. Kizito baada ya kuona hali imechafuka akaamua kujichenga.
Hali inazidi kuchafuka. Kijana akiwa na dada yake mtaani huku akimuendesha kwenye baiskeli yake, Epi na wenzake wamzingira kwa mbele na kumnyang'anya baiskeli, kisha kuipeleka kwa mzee mzima Exodus. Siku zinazidi kwenda, Bisona anamwijia Kizito na kumwomba amgongee misumari chumbani kwake ili atundike mawigi yake. Katika pilikapilika za kugonga misumari, Kizito anaangusha boksi lililokuwa limejaa zana. Hii ilimkata mood Kizito ya kuendelea kufanya kazi. Bisona alielewa hivyo akampatia kiasi kidogo cha pesa kama shukrani. Kizito achukua pesa na kusepa zake kitaani kutembeza neno la Mungu. Katika tembea yake, Kizito akutana na kijana mmoja kwa jina anaitwa Isa. Bila kupoteza muda, Kizito aanza kumhubiria neno la Mungu. Isa hakuwa mbishi, alikubali kuhubiriwa na kupokea neno la Mungu. Kizito anarudi nyumbani akiwa na furaha, mara anamkuta Bisona kwa nje akiwa anamfulia nguo zake. Kizito anaamua kumpa taarifa Bisona juu ya Isa kumkubali Mungu. Bisona acheka na kumwambia Kizito ajikague mifuko ya suruali yake, aangalie kama pesa zake bado zipo. Kizito anajikagua mifukoni, anagundua kuwa ashaingizwa mkenge na Isa. Siku zinazidi kwenda, Kizito anatembeza neno la Mungu bila mafanikio yoyote. Asheri na Bera waserebuka ndani ya klabu, kila mtu akiwa na mpenzi wake. Upande wa pili, Bisona amuaga Kizito na kwenda kuungana na wenzake. Ni mwendo wa kucheza tu mpaka asubuhi. Baada ya kutoka club, Bella na Asheri wakiwa wamepumzika zao nyumbani huku wakivuta sigara, Kizito aingia na kuanza kuwahubiria neno la Mungu. Safari hii walielewa mahubiri na kuungana na Kizito kwa ajili ya ibada. Siku iliyofuata Kizito akiwa kwenye maombi, Asheri amuita na kumshukuru Kizito kwa ibada iliyotendeka jana, maana ilimpatia maokoto ya kutosha usiku huo kwa kulala na wanaume wachache wenye pesa zao. Asheri atoa pesa na kumpatia Kizito kama shukrani, ila Kizito akataa kupokea hizo pesa na kuona kuwa siku ya jana alipoteza, hivyo akaamua kusepa zake. Asubuhi kumekucha, Kizito akiwa anataka kuketi zake, Bisona amuita na kumuomba amfunge zipu ya mgongoni. Kizito hana baya, asogea na kumfunga zipu. Baada ya hapo, Kizito aanza kumchana ukweli Bisona juu ya tabia yao ya kujiuza, kuvuta sigara na kuvaa nguo fupi zinazoonyesha miili yao. Bisona naye amwijia juu Kizito na kumwambia asipofanya hivyo nani atamlipia kodi na nani atampa hela ya kukidhi mahitaji yake. Bisona hakutaka shari zaidi, amua kusepa zake. Kizito naye aona kishanuka, amua kuingia zake kitaani. Mara anamuona Bisona akiwa kitaani anacheza na mtoto. Katika pitapita anakutana na Isa kawekwa kati na mpenzi wake kwa kukataa kuacha pesa za matumizi nyumbani. Kizito atoa pesa na kumkabidhi mtoto ili kuepusha shari, kisha asepa zake. Kizito anarudi nyumbani anamkuta Bisona akashika kisu. Kizito aomba msamaha kwa kumpa maneno makali Bisona. Bisona alimsikiliza na kumsamehe. Na hapo ndo alipata wakati mzuri ambapo Bisona alimueleza kwa ufasaha zaidi nini kilimsibu mpaka yeye akaanza hii tabia ya kujiuza. Kizito alimuelewa Bisona na kila kitu kikawa sawa. Kitaani anaonekana mwamba mmoja anakatiza mitaa ya wahalifu. Epi na wenzake wakaona hii ni fursa ya kuruka naye. Walimfuata na kumsimamisha. Epi akamuuliza, we ni nani? Mwamba hakutaka kuongea sana, akatoa maski yake. Baada ya Epi na wenzake kumuona, wakapiga magoti na kumsalimia kiongozi wao ambaye kwa jina anaitwa Tita. Asheri, Bella, Bisona na Kizito akiwa wametulia zao nyumbani, mlango ulifunguliwa taratibu huku pisto ikiwa imeshikiliwa mkononi. Bisona achukua chupa na kusogelea mlango. Alipofika akamuona mtu kavaa maski na akaona si tabu amvue hiyo maski ili aweze kujua nani kawavamia. Baada ya kumvua maski alishtuka kumuona mpenzi wake. Bila kupoteza muda, kisi na mizegamono ikaanza. Hii siku Kizito hakupata usingizi kabisa. Asubuhi ilipofika, Kizito akashindwa kuvumilia, akaomba aondoke. Ila Bisona akamkataza na kumuomba japo avumilie na aondoke kesho. Wakati huo Tita anatazama kila kitu. Tita amua kusepa zake na kwenda kumuona mzee wake Exodus. Exodus alishangaa sana kumuona Tita kwa sababu ana siku nyingi ametoweka Mboko na maskari wanamtafuta sana. Tita na Exodus walipiga story nyingi na hatimaye Tita akaamua kusepa zake. Tita na Bella wakiwa nyumbani peke yao, Bella ataka kukinukisha ila wakati huo Bisona naye alikuwa anarudi nyumbani. Bisona aliingia ndani na baada ya hapo akaanza kunyosha nguo za Kizito. Huu ulikuwa ni msala. Tita alichukia sana na kutaka kumpiga Bisona. Mara ghafla Epi anaingia na kumwambia Tita kuwa anaitwa na mzee mzima Exodus. Hiyo ndio ilikuwa ponapona ya Bisona. Tita ainuka kwa ajili ya kwenda kumuona Exodus. Tita baada ya kufika kwa mzee Exodus, Exodus ampatia bangili ya miujiza na kumwambia kuwa endapo ataweza kuivaa hiyo bangili basi hataweza kukamatwa na maskari, na endapo atashindwa kuivaa hiyo bangili basi maskari watamkamata. Tita alijaribu kuivaa hiyo bangili ila alishindwa. Hii hali ilimuumiza sana Tita na kusema, nani kaleta mikosi kwenye hii ardhi ya Mboko? Pale pale Epi akamjibu kuwa ni mchungaji mmoja anaitwa Kizito. Tita amuru Kizito kuuawa. Wakati wanazungumza, Bisona alisikia kila kitu, hivyo alikimbia na kumtoa Kizito nyumbani na kumpeleka kwa mama yake. Wakati huo Tita anarudi nyumbani kwa hasira ili amuue Kizito. Kwa bahati nzuri au mbaya hakumkuta. Kizito akiwa ndani anashangaa shangaa yale mazingira, mara anaona picha. Alivyotazama zile picha alijiona akiwa mtoto, na pale pale akamuonesha Bisona na mama yake. Hapo ndipo mama yake Bisona alimfahamu Kizito na kumkumbatia. Upande wa pili, Tita na wenzake wameweka kati mwandishi wa habari kwa kuvujisha siri zao. Tita kwa hasira amuua mwandishi wa habari. Baada ya mauaji kufanyika, Tita na wenzake watoka nje na kukutana na Bella, ambapo Tita amtia jamba jamba Bella na kumwambia mpeleke sehemu ambapo yupo Kizito. Bella bila kupoteza wakati awapeleka moja kwa moja hadi kwa mama yake Bisona, ambapo walimkuta Kizito akiwa amekumbatiana na mama yake Bisona. Tita amfuata Kizito na kuanza kumpiga. Wakati anaendelea kumpiga na kutaka kummalizia kabisa, Bella pamoja na maaskari wamzingira Tita na kumkamata.
Tita kabla hajaondoka awaza matukio mbalimbali akiwa na Bella na kujua kuwa alikuwa anaishi na askari bila kufahamu. Kazi ya Bella ikawa imeishia hapo. Akachukua kila kitu chake na akamuaga Asheri pamoja na Bisona, na hapo ndo ukawa mwisho wa Bella kuendelea kukaa Mboko. Usiku ulipofika, Kizito aingia chumbani kwa Bisona na kumshukuru kwa wema wote aliyomtendea, na pia amuomba Bisona wasafiri wote mpaka Victoria ili ajue sehemu anayoishi. Bisona amtazama Kizito kwa macho ya mahaba. Kizito amuomba Bisona aje karibu yake na amkumbatie. Hisia za mapenzi zilitawala kati yao. Kizito amua kumwachilia Bisona na kumuaga. Asubuhi kumekucha. Kizito akiwa anamuaga Bisona na mama yake Bisona, mara ghafla anakuja kijana mmoja anamwambia Kizito kuwa anaitwa na Exodus. Bisona na mama yake wamkataza Kizito asiende, wamwambia kuwa hiyo inaweza kuwa ni mbinu ya kutaka kumwangamiza. Ila Kizito kwa ujasiri aliyokuwa nao aliamua kwenda kumuona Exodus. Kizito alifika na kumkuta Exodus akiwa amekaa kwenye kiti chake cha uzima wa milele. Basi Kizito akamwambia Exodus atubu kwa Mungu ili Mungu amsamehe dhambi zake zote. Exodus alifanya hivyo na hatimaye akafariki huku akiwa ametubu dhambi zake zote. Kizito amua kuongeza wiki moja Mboko ili aweze kutangaza neno la Mungu na kutoa ushuhuda jinsi Exodus alivyofariki huku akiwa amemkubali Mungu. Kizito aingia mtaani na kuanza kutangaza neno la Mungu. Awasihi watu waache kufanya vitendo visivyompendeza Mungu kama kuvuta sigara, ugaidi na uasherati. Watu wa Mboko walimsikiliza Kizito na kufuata mafundisho yake. Baada ya wiki kuisha, Kizito rasmi amuaga Bisona kuwa anaondoka. Bisona amtazama Kizito kwa macho ya mahaba. Bila kupoteza muda, Kizito amshika mkono Bisona na kumbusu kwenye paji la uso kama ishara ya upendo. Kizito amwachia Bisona na kupanda gari kwa ajili ya kuanza safari ya kurudi kwao Victoria. Kizito akiwa kwenye gari ampungia mkono Bisona. Bisona naye ampungia mkono Kizito wakati huo gari inaondoka. Kizito akiwa safarini amwaza sana Bisona, ila hana namna, inabidi arudi kwao Victoria. Na hapa ndipo mwisho wa story yetu. Usisahau kusubscribe, kushare na comment katika channel yetu ya Kim Swahili ili uwe wa kwanza kupata story nzuri kutoka kwetu. Asante.